Na tunamshukuru Mungu vile vile katikati yetu tunao wazee ambao wamesimama. Katika jiji la Dar es Salaam, katika ile miaka ya mwanzoni ya 70 kumekuwa na wazee wanne katika mji huu. Nisimsahau mzee wetu Tiba Nanson kutoka Lindi Street ambaye alizaa watoto wengi. Nisimsahau marehemu Muhina ambaye ametangulia mbele za haki, na Christ Masalu ametangulia mbele za haki, lakini bado mzee wetu Titus Mkama ambaye amezaa watoto wengi yuko katikati yetu hapa. Hawa ni miongoni mwa wazee wetu ambao wanaielewa historia ya Injili na wanaelewa tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Na huyu kijana aliyelala hapa ni kijana aliyekuwa na vision, alikuwa ni mtu mmoja anataka kujiongeza na kujipanua, na kila mmoja ameguswa na hili. Wengine watasema kwa nini amekufa akiwa bado ni kijana mdogo? Kwa nini leo hii ye amekufa alafu wakati baba yake bado yuko hai? Yeye sio wa kwanza kufa na umri mdogo, wa kwanza alikuwa ni Abel. Wazazi wake walishuhudia mauti yake. Na vivile hata Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kumaliza kazi, alifanya kazi miaka 3 naye akalala. Sasa ninaomba kitu kimoja, tusiwe kama wasikuwa na matumaini, tukae tumsikilize baba yetu mzee wetu Titus Mkama ambaye ametulea wengi wetu hapa na anaielewa historia yote hii. Tukae kwenye hali ya busara, tuwasikilize wazee wanasema nini kwenye tukio kama hili. Msisikilize mitandao inasema nini. Tunao wazee ambao wanajua tumetoka wapi na tunaenda wapi. Na vile vile tunajua kwamba mtumishi wa Mungu amefanya kazi kwa wakati wake na alivyofanya kwa wakati wake, na tunamshukuru Mungu kuna kitu ameweka. Wazee watatupa tafsiri ya mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tukubali ya kwamba mtumishi wa Mungu ametangulia, amelala. Bishop wangu, mzee wangu Mkama, nakumbuka tulipokuwa Nairobi tunasoma, tulifanya utafiti fulani na kuangalia ni mhubiri gani anaweza akaishi maisha marefu, tufanye nini ili tuishi maisha marefu. Baada ya ule utafiti ulikuwa tumefanya katika chuo cha theolojia Nairobi, tukagundua kwamba watumishi wote walio very aggressive, ambao wenye bidii ya hali ya juu sana, huwa hawachukui maisha marefu. Lakini wale wanaokwenda kwa taratibu tu na kuhubiri upendo, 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 ndio wale wanaondoka wanachukua nini? Maisha marefu. Mifano yake ni Mtume Paulo, alikuwa very aggressive, hakuchukua muda mrefu. Tunao akina Stefano walikuwa ni very aggressive, hawakuchukua muda mrefu. Lakini tunaye Yohana aliyehubiri upendo na kuchukuliana, akaishi mpaka miaka 100. Kila mmoja anaishi sawa sawa na vision ambayo Mungu aliyompa. Sasa tusilie kama watu wasio na matumaini. Tuko na wazee wetu, na mzee wetu Mkama yupo ambaye anaelewa historia ya uamsho na kila kitu kinachokwenda. Baba, Mungu akubariki sana na akuongezee wingi wa siku na miaka, uzima na amani. Umezaa watoto wengi, wengine wako ndani ya zizi, wengine wako nje ya zizi, na leo hii uko hapa kushuhudia watoto na wajukuu wakiwa wamelala. Tunaitegemea hekima yako.